Now, several leaders in Busia County have strongly opposed the move by the government to roll out 100% transition in secondary schools without a better plan. Speaking at St. Anne Kisoko Girls in Nambale constituency on Friday during a fund drive for dormitory construction, Nambale Member of Parliament John Bunyasi, Kuppet Secretary Busia Branch Moffat Okisai, and Busia CEC for Education John Mwami blamed the government for rolling out the program without involving stakeholders on the ground, which has pushed schools into an infrastructure shortage.
Ya Mungu. Kila mwanadamu na viumbe vingine. Asiyependa Mungu hawezi kupenda jirani. Whoever does not love God shows does not love even the Mungu Mwenyezi. Ndio maana alisema.
Hii mambo ya 100% transition serikali imeanza ati kila mtoto ambaye anafika class 8 lazima apatiwe nafasi ya kuendelea kwenda mbele. The government has not yet followed through na mambo ya infrastructure development. Ndio ni juzi niliambiwa kwamba the government was taking an inventory, walikuwa na tengeneza hesabu ya vile vitu ambavyo vinatakikana viwekwe kwenye shule ndio wawe na uwezo wa kuchukua kila mtu ambaye angependa, hapana, angependa kila mtu ambaye anakuja na angependa kuendelea beyond class 8.
So as we are talking about 100% transition, we should also be talking about 100% employment of teachers and 100% infrastructural development.